Mpendwa imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 109 ndani ya miaka mitatu.
Wow, makofi na vigelegele.
Fedha hizi zimegusa maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo ya afya, miundombinu, maeneo ya elimu, masuala ya biashara, uwezeshaji wananchi. Haya yote yameelekezwa kwetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Chato inaendelea kuimarika siku hadi siku, na hiyo ndio dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais kuona maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Chato yanaendelea kukua siku hadi siku. Na nataka niwahakikishie ni dhamira ya serikali kuendelea kuijenga Chato. Mipango iliyokuwepo, mipango iliyopo na ijayo, dhamira kubwa ni kuhakikisha kwamba Chato inaendelea kupiga hatua, na serikali itasimamia kwa dhati kabisa chini ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Chato yanaendelea kwa kasi kubwa sana. Mheshimiwa Diwani, hakuna lililosimama, hakuna litakalosimama. Mheshimiwa Rais yuko pamoja na wanachato, tutaendelea kuhakikisha kwamba kasi ya maendeleo inaendelea kuwa kwa kiwango kikubwa ili wananchi hawa wanufaike na huduma za serikali ya awamu ya sita. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Muungano, ninyi ni mashahidi. Miaka kadhaa iliyopita barabara hii kuelekea kule stendi ilikuwa na changamoto kubwa juu ya upitikaji wake, lakini vile vile barabara hii ilikuwa ni kikwazo kikubwa. Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo kwa TARURA, fedha kiasi cha shilingi milioni 900 na milioni 45 zimetokana na mfuko wa jimbo ukiongozwa na Mheshimiwa mbunge wetu Daktari Kalemani ambaye angeweza kuwa nasi siku ya leo, amepata dharura ya kikazi. Bunge linaendelea kwa maana ya kamati pale Dodoma, na yeye ni mjumbe wa kamati na walipata dharura, kuna sehemu wanapaswa kwenda kutembelea kama kamati ya bunge. Nawasalimia sana na yuko pamoja nanyi katika shughuli ya maendeleo, na nachukua fursa hii kumpongeza kwamba wao waliongeza shilingi milioni 45 kupitia mfuko wa jimbo, kwa jumla shilingi milioni 945 zimefanya kazi ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami pamoja na kuweka taa za barabarani. Ndugu zangu, tumebakiza mita 250 ili kuweza kuikamilisha barabara hii kwa ukamilifu wake. Nataka niwahakikishie Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo kwa ndugu zetu wa TARURA, mkandarasi ameshapatikana, tutakamilisha ujenzi wa kiwango cha lami barabara hii iliyobaki mita 250 na barabara yote itapitika kwa kiwango cha lami.